Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu zangu, tunaendelea kwenye somo letu ambalo kichwa chake cha somo kilisema majibu ya maswali matano kuhusu uungu wa Yesu. Swali la kwanza tumesema mtu atakuuliza, je, wewe unaposema Yesu Kristo ni Mungu, mbona alikuwa anakula chakula? Anakula chakula kama mwanadamu. Kwa hiyo Mungu wako anakula? Ndugu zangu, nilichojaliwa kupata ni hiki. Ilikuwa ni lazima ale chakula, kwani Biblia imemtaja sehemu nyingi kwamba yeye ni Yehova Shama. Ukisikia Yehova Shama, maana yake ni Mungu pamoja na wanadamu. Sasa yeye Mungu alivaa mwili akaja duniani, ndio maana aliweza kukaa na wanadamu. Lakini kama angekuja na utukufu wake kama alivyo, nani angethubutu kumwangalia? Nani angethubutu kumuona? Ndio maana wanatheolojia wamefika mahali wakasema Yesu Kristo ni Mungu 100%, ni mwanadamu 100%. Na kama huwezi kuelewa, basi uwe tayari kujifunza baada ya kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Basi katika Isaya sura 7 mstari wa 14 Biblia inasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel, ambaye ni Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya! Kumbe Yesu Kristo ni Mungu. Maana nabii Isaya ametabiri kabisa kwamba atakapokuja huyu yeye ni Mungu pamoja na wanadamu. Maana ndio maana ameitwa Emmanuel. Lakini Kiebrania ni Yehova Shama. Lakini tuna uthibitisho mwingine katika kitabu cha waraka wa Waebrania sura 1 mstari wa kwanza. Ukiwa na muda utasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14, lakini mimi nasoma sehemu ndogo tu hapa mwanzo. Biblia inasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika unabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Alimweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu Yesu Kristo amekuja kama mwana wa Mungu, lakini Mungu mwenyewe ni Mungu pamoja na wanadamu. Ndio maana ametajwa kama Yehova Shama. Nilipokuwa nikiongea na baadhi ya watu tukijadiliana kutaka kujua majina ya Mungu, mtu huyo mmoja akaniambia, bwana, mmoja kati ya majina ya Mungu ni Yehova. Lakini wakati najibu swali langu hili la kwanza, nataka nikupe faida kidogo ujue. Yehova, Mungu hakujiita Yehova kama jina, lakini Mungu alitaka kuonyesha utendaji wake. Yehova ni utendaji wake, na ndio maana kwa Kiebrania anapotajwa Yehova, kwa mfano Yehova Shama, Mungu pamoja nasi, yani Mungu pamoja na wanadamu. Yehova Yire ni Mungu mpaji wetu. Yehova Nisi, mshindaji wetu. Yehova Shalom, amani yetu. Yehova Raha, wa kusifiwa. Yehova Gemula, wa kisasi na haki yetu. Yehova Sabaoth, kuhani wetu. Yehova Isidkemu, haki yetu. Yehova Rafa, mponyaji wetu. Yehova El Shaddai ni zaidi ya utoshelevu wetu. Haleluya. Kwa hiyo usilichukue jina hili Yehova Shama au Yehova Yire, Yehova Nisi ukasema ni moja kati ya majina ya Mungu. Hapana. Hizi ni sifa za Mungu aliye hai kwa Kiebrania katika utendaji wake. Lakini ushahidi tunaopata sehemu tatu Mungu wetu amejidhihirisha. Tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza, hapo ndipo Mungu kamtokea Ibrahim kama Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo Ibrahim alimjua Mungu kama Mungu Mwenyezi. Lakini akaja kamtokea Musa katika kitabu cha Kutoka sura 3 mstari wa 14, akasema mimi niko ambaye niko. Hiyo ilikuwa ni wakati anatumwa. Kwa hiyo hapo tushapata majina mawili, Mungu Mwenyezi halafu niko ambaye niko. Lakini tunakuja baada ya hapo katika kipindi hiki cha kwetu leo hii katika Injili ya Yohana 16 mstari wa 7 hadi 11. Ukiwa na muda utasoma. Lakini Mungu wetu hapa anadhihirisha, Bwana Yesu mwenyewe anatamka. Anasema imenipasa mimi niondoke, nitawaletea msaidizi, huyo Roho wa kweli ambaye atawajulisha mambo matatu kuhusu dhambi, haki na hukumu. Kwa hiyo sasa hivi Roho Mtakatifu yuko kazini, na wakati wote mtu anapoulizwa kuhusu Mungu Roho Mtakatifu anatakiwa aelewe jambo hili kwamba Mungu alijidhihirisha kwa Ibrahim kama Mungu Mwenyezi, akaja kwa Musa kama niko ambaye niko, Lakini Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo amejidhihirisha hivi sasa kwetu sisi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu anasema imenipasa mimi niondoke. Ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa mapokeo. Mapokeo yamekuwa ni shida ndani ya maisha ya Kristo. Lakini tumetahadharisha sehemu nyingine katika Biblia, angalieni msivuruge na mapokeo yaliyo maagizo ya wanadamu. Lakini kwa mfano Ibrahim huyu, wakati Mungu amemtokea akamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo ameendelea hivyo mpaka anaondoka, anajua Mungu ni Mungu Mwenyezi. Sasa kama angefufuka labda anamkuta Musa amekazana, sema mimi namjua Mungu wetu, Mungu wetu ni niko ambaye niko. Nafikiri katika hali ya kawaida labda angemwambia wewe kijana wewe mtoto wa juzi juzi umezaliwa, mimi ambaye nimekutangulia ninamjua Mungu kama Mungu Mwenyezi. Sasa wewe unaniambia yeye ni niko. Ndugu zangu, Mungu amejifunua kwa awamu tofauti. Ndio maana tunasema Mungu wetu ni wa nafsi hizi tatu. Haya, tunaendelea. Mungu wetu kwa kipindi hiki ni Mungu Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, Yehova sio jina bali ni sifa. Tuangalie katika kitabu cha Kutoka sura 6 mstari wa 7. Biblia inasemaje hapa? Maana tunatakiwa twende na ushahidi bwana. Biblia inasema, nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Yehova. Anasema tutamjua kuwa yeye ndiyo Mungu Yehova katika utendaji. Tukianzia juu hapa mstari wa 6 ya basi waambieni wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao. Kwa hiyo hili jina Yehova analitaja Mungu akionyesha kwamba yeye anayo kazi moja muhimu sana ya kuwakomboa, ya kuwatoa pale. Kwa hiyo Yehova ni jina kwa ajili ya kazi ya ukombozi. Ndio maana hata Waebrania walipata sifa zake nyingi Mungu wetu, Yehova Shama, Yehova Yire, Yehova Nisi, Yehova El Shaddai. Hapa anaendelea, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Mstari wa 7, nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova. Haleluya. Mungu wenu niwatoae mtoke chini ya mizigo. Yaani mimi Yehova nitawakomboa, nitawatoa, nitawadeliver, nitawachomoa kutoka katika kongwa lile. Kwa hiyo jina hilo ni kwa ajili ya kazi moja tu, kazi ya ukombozi. Lakini majina waliotumia ilikuwa ni Mungu Mwenyezi, ilikuwa ni niko ambaye niko, na kwa sasa ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Twende katika jibu la pili. Jibu la pili la swali letu. Swali la pili linasema, unasema Yesu Kristo ni Mungu, lakini alikuwa anachoka, anapumzika katika bustani ya Getsemani. Lakini Mungu wako anachoka? Ndio nikasema kama huna jibu, vua viatu ukimbie. Nimekuandalia jibu kidogo tu hapa. Jibu ni hili: kama alivyo mwanadamu yeyote, ilikuwa ni lazima awe na muda wa kupumzika Bwana na kuomba kama mwanadamu. Katika Mathayo 14:23 Biblia inasema hivi: naye alipokwisha kuaga mkutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako peke yake. Wapi? Huko huko kwenye mlima wa Mizeituni, katika bustani ya Getsemani. Hilo jibu ni rahisi la kutosha kwa sababu tulishaona yeye ni Yehova Shama. Swali la tatu anasema, hili ndio swali gumu sasa. Mkae sawa sawa msikie. Anasema, Eloi Eloi lama sabakitani. Alilia akiwa msalabani, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ndio tukasema inabidi ukimbie kwa sababu kama yeye amesema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha, yeye sio mwongo, anasema ukweli. Ina maana Mungu alikuwa huko naye alikuwa huko, alikuwa mbali, walikuwa mbali. Alafu wewe unasema ni Mungu. Ndugu zangu, hebu tusikilizane kidogo kwenye jibu hili. Yesu Kristo kama mwanadamu ambaye wewe na mimi ukichomwa na sindano au mwiba utayapata maumivu makali sana, na ukichomwa na msumari, ukichomwa na chochote au kupata jeraha lolote, maumivu yake makubwa sana. Naye kama Yehova Shama alipata maumivu, alisikia maumivu, na yale maumivu alipoyapata kama mwanadamu alifika mahali, hata sehemu nyingine anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini namshukuru Mungu wangu, namshukuru Bwana Yesu kwa sababu aliposema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, hakuishia hapo, kwa sababu kama angeishia hapo mimi nisingeokolewa wala wewe usingeokolewa. Lakini aliposema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, pale mwisho akasema lakini si kama nitakavyo. Haleluya. Aliposema lakini si kama nitakavyo, pale manake amesimama katika nafasi ya uungu.
Lakini aliposema kikombe hiki ikiwezekana kiniepuke, maana alikuwa kama mwanadamu amezidiwa. Lakini kama angesema kiniepuke na akakaa kimya, asimalizie kusema mapenzi yako yatimizwe, basi wapendwa, ndio maana mpaka sasa hata unapofanya maombi, ukiwa unaomba mambo yamekuwa magumu, ukifikia mahali ambapo unasema Baba, mapenzi yako yatimizwe, maana umesarenda, umemwachia yeye anayeweza. Mungu lazima akuonekanie. Haleluya. Injili ya Mathayo sura 27 mstari ule wa 45 na 46. Biblia inasema hivi: basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ndugu zangu, Yesu Kristo kama mwanadamu alifika mahali akasikia hayo maumivu, na hayo maumivu ndiyo yaliyompelekea kusema hivyo. Lakini jambo ambalo Mungu alinisaidia mimi au alinifunulia mimi katika swali hili la tatu ni kwamba tunaposikia maneno saba ya msalabani, maneno saba ya msalabani si kwamba Yesu Kristo alipokuwa msalabani aliongea maneno saba tu. Hapana. Hakuongea maneno saba tu, aliongea mengi. Kwa sababu kuanzia saa 6 mpaka saa 9 alisema mengi akiwa msalabani. Lakini wanatheolojia waliyapanga na kuyakusanya, waliyapanga maneno yanayofanana kwa makundi, wakakuta kwamba maneno yote aliyosema sawasawa na makundi saba ya maneno aliyosema akiwa msalabani. Ndio maana wakasema kuna maneno saba ya msalabani. Lakini katika hayo maneno saba ya msalabani nilifuatilia nikakuta kwamba kumbe yapo maneno manne aliyoongea kama mwanadamu, lakini yapo maneno ya matatu aliyasema kama Mungu mwenyewe. Haleluya. Labda nitakutajia haraka haraka. Neno la kwanza akasema, mama muangalie mwanao, ambayo imeandikwa katika Injili ya Yohana 19:26-27. Akasema neno la pili kama mwanadamu, tangu sasa utakuwa nami mahali pema peponi. Injili ya Luka 23:39 mstari mpaka 43. Akasema neno jingine kama mwanadamu, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mathayo 27:45 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hasa mtulie vizuri msikie. Akasema neno la mwisho kama mwanadamu, neno la mwisho alisema kama mwanadamu, alisema hivi, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Haleluya. Wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Imeandikwa katika Injili ya Luka sura 23 mstari wa 34. Ndugu zangu, nilipofuatilia nikakuta kwamba hakuna msamaha wenye nguvu zaidi kama msamaha wa kumsamehe mtu asiyekuomba msamaha. Kwa lugha ya kawaida watu wameita msamaha wa bure. Yesu Kristo akafika mahali akatoa msamaha wa bure kwa Mafarisayo na Masadukayo waliompiga, waliomtesa, waliomhangaisha, wakamsumbua kila namna. Lakini akafika mahali akasema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Wapendwa, katika vitabu vingine vya Injili ukifuatilia unakuta sehemu nyingine kuna mahali Biblia imesema malaika akamtia nguvu. Ndugu zangu, kama malaika alimtia nguvu, basi ni kipindi ambacho Kristo Yesu anafanya kazi kama mwanadamu, lakini anapobadilika kama Mungu, iko nguvu inayomwingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, akasema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ndugu zangu, huu ni msamaha wa bure. Na watu wengine wanashangaza, mtu anafanya makosa, anamwendea mtu, nisamehe bure, nisamehe bure. Hakuna msamaha wa bure wa kwenda kuomba. Ukishaenda kuomba, basi ule si msamaha wa bure. Msamaha wa bure mtu afikirie mwenyewe ndio atakusamehe. Oh, haleluya. Ndugu zangu, tunaweza kuona sehemu nyingine ambayo ndugu yetu mmoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume tukiangalia habari za mtumishi wa Mungu Stefano, ambaye aliwashuhudia wale Wayahudi, Mafarisayo na Masadukayo, akawashuhudia maneno makuu na habari ya historia ya tangu Musa mpaka kufikia Yesu na jinsi walichomfanya Yesu, walichomdhuru Yesu. Akazungumza maneno yenye mamlaka mpaka wale watu wakajiuliza, huyu mtu amesomea wapi? Huyu mtu ana uwezo gani? Mbona anazungumza mambo makuu na anasimulia mambo ambayo yeye hakuwepo? Wakamsagia meno, tena wakavua makoti yao, wakapeleka mavazi yao kwa kijana mmoja ambaye alikuwa pembeni pale. Biblia imemtaja kijana huyu aliitwa Sauli. Kumbe inaonekana ni Paulo alipokuwa mdogo. Tangu Paulo akiwa mdogo alitamani kuona watu wa njia hiyo wanasumbuliwa. Kwa hiyo walishika nguo, walipozishika zile nguo walimsagia meno, wakampiga mawe. Namshukuru Mungu kwa sababu kumbe Mungu wetu ni Mungu anayeona sirini. Nilipofuatilia, kumbe wakati ule anapigwa mawe, alianza kupigwa mawe, akapiga magoti, anapigwa mawe bila huruma. Lakini Mungu aliona ndani yake, aliona roho ya msamaha. Aliona roho ya msamaha mapema. Ndugu yangu, nikwambie, hata kama hujamsamehe mtu, Lakini kama una roho ya msamaha, Mungu ataona. Mungu aliona mateso aliyopata Stefano na akajua maumivu anayoyapata, lakini moyo wake ulidumu kuwa na msamaha. Amepigwa, amepigwa, amepigwa. Biblia inasema kwamba alifika mahali akaangalia juu, akaziona mbingu zimefunuka, akamuona mwana kuume kwa Baba. Wapendwa, niwaambie ni kweli kabisa kwamba Yesu Kristo hawezi kutulia mtakatifu wake anaposumbuka. Unapokuwa katika mateso, unapokuwa katika shida, katika usumbufu wa namna mbalimbali, lakini Mungu wetu ni shahidi. Mungu anakuona, hawezi kutulia. Yesu Kristo alikuwa wima pale, anamwangalia, lakini alijaa ganzi mwili mzima. Wazungu wanaita akawa bold, akawa na ganzi, ana ujasiri, moyoni mwake ameshasema kufa ni faida, lakini kuishi ni Kristo. Ndipo anapaza sauti wakati anaelekea kukata roho, akasema, Baba, usiwahesabie dhambi, usiwahesabie dhambi. Aliwapa msamaha wa bure, wapendwa. Na nikwambie, unapotoa msamaha wa bure una thamani kubwa kulikoni msamaha wa namna yoyote ile. Huu ndio msamaha wa bure. Na msamaha wa bure kwa vyovyote lazima ukupandishe daraja. Na msamaha wa bure ambao Yesu Kristo aliwasamehe Mafarisayo na Masadukayo waliomtesa kwa namna nyingi, ulimbadilisha, ukampandisha thamani, akatoka katika wanadamu akawa ni Mungu kamili. Haleluya. Kwa hiyo hapa tumefika neno la mwisho alisema kama wanadamu, lakini tunakuja kwenye maneno aliyosema kama Mungu. Utaangalia katika Biblia yako Yohana 19:28 29, ndipo pale anapaza sauti ya juu, naona kiu. Anasema naona kiu. Wapendwa, anaposema anaona kiu, ndugu zangu, wale Mafarisayo na Masadukayo walifikiri anapata kiu ya maji, wakaona bora wamdhihaki, wakaandaa siki iliyojaa sifongo. Ukisikia siki ni malimao yaliyokamuliwa, yakaweka ndani ya chungu, yakachimbiwa shimo nje, yakafunikwa ndani ya juani pale. Yalipofunikwa yakachachuka kwa joto lile, lakini yakawa machungu. Lakini si hivyo tu, hayakuwa na uchungu kiasi. Wakatafuta majani machungu yaliyoko Mashariki ya Kati yanaitwa sifongo, wakakamulia mle, wakaweka juu ya mwanzi, wakamnywesha mkombozi wangu. Mkombozi wangu namshukuru kwa sababu alionja, hakunywa, alionja. Asingeonja nisingepata ukombozi huu. Alipoonja akaacha akaporomoka. Wapendwa, hakuwa na kiu, lakini amesema naona kiu ya kuimaliza kazi iliyonileta duniani. Naona kiu ya kumaliza mwendo wa kazi iliyonileta duniani kwa ajili ya kumkomboa huyu ndugu. Nimekuja kumkomboa huyu mwanadamu na kazi naona kiu ya kuikamilisha. Anaona kama anachelewa, manake amekuwa na ganzi ya kwa ajili ya kunikomboa mimi na wewe. Anasema naona kiu. Amekuwa si mwanadamu bali ni Mungu. Oh, haleluya. Hilo neno anasema kama Mungu. Ndugu zangu, hebu nikupe faida kidogo. Msamaha wa bure ni kwa mfano wa kusamehe na kuachilia. Watumishi wa Mungu wengi wamekuwa wanahubiri na kufundisha kwamba samehe na kusahau. Hapana, hakuna kusamehe na kusahau. Ukinifanyia kosa mimi nina akili bwana. Labda kama mimi ni mama, umeniibia mboga ambazo ningempa mume wangu, na mume wangu siku ameshinda na njaa, lakini nimekusamehe sawa, lakini najua uliniibia mboga. Hata nikikutana wiki ijayo nitajua uliniibia mboga, lakini je, bado nimekubeba moyoni? Lakini kusamehe na kuachilia, haleluya, sio kusamehe na kusahau. Tumepewa akili bwana. Kusamehe na kuachilia ni kwamba unapokutana na mtu aliyekwisha kukukosea, lakini unamuona, unakuwa huna maumivu mapya tena. Oh, haleluya, huna maumivu. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Ndivyo maandiko yanakwambia, muwe na hasira, msitende dhambi. Maanake hasira usionaye tangu asubuhi mpaka jioni. Oh, huo ndio msamaha wa bure. Lakini msamaha wa kawaida unaweza ukafika kwenye level ya msamaha wa bure. Sikiliza, mtu umemsamehe, msamaha wa kawaida tu, pengine amekuomba msamaha, umemsamehe. Lakini wapo watu wanakusamehe leo hii, lakini bado mkikutana moyo wake unalipuka, bado anashtuka huyo. Lakini unaweza kutoka kwenye msamaha wa kawaida ukafikia level ya msamaha wa bure, baada ya kumwachilia na kumuondoa kabisa mtu moyoni mwako, humhesabu kama mtu mbaya tena, lakini umempata rafiki yako. Neno la sita akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ndugu zangu, sikiliza. Ilikuwa saa 9 jioni, jua linapopunga. Ni kipindi ambacho mimi nimezungumza mara nyingi kwamba ndio saa ya baraka. Jua limetiwa giza kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Anapaza sauti. Kumbuka ametoka damu tangu asubuhi. Mimi ni daktari, najua mtu anapotoka damu kwa vyovyote na maji anapungukiwa na nguvu, lakini kwa hali ya kawaida hakuna anayekufa anatoa sauti mtu ambaye akasikia, lakini yeye amekufa kifo ambacho ni tofauti na nitakavyokufa mimi au utakavyokufa wewe.
Amekufa lakini bado ana nguvu zake. Anasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Wapendwa, hakuna mtu anayekufa wakati wowote baada ya kuvuja damu namna hiyo na sauti ikatoka, lakini yeye ni Mwokozi wangu, yeye ni Mungu, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Ameshakuwa na ganzi, amekuwa na boldness, ameshakuwa imara. Anasema, Baba, mikononi mwako naweka roho yangu. Imeandikwa katika Injili ya Luka sura ya 23, 44, 46. Lakini anasema hivyo kwa sababu ndiye yeye aliyesema, ninao uwezo wa kuutoa uhai wangu na kuutoa tena. Ho, haleluya. Hajasema mtume wala nabii yeyote wala mtu yeyote hajasema namna hiyo, lakini mimi nina uwezo wa kuutoa uhai wangu na kuutoa tena. Ndio maana tunasema Yesu hakufa kifo kama nitakachokufa mimi na wewe, lakini kwa sauti kubwa sana wakati anasalimu roho yake. Wanatheolojia wengine wanasema sauti yake ilikwenda kama zaidi ya mita 100, yawezekana hata zaidi ya mita 100, lakini wanajaribu kuhisia hivyo. Akasema imekwisha. Anaposema imekwisha, maana yake nini? Maana yake kazi aliyoijia, ambayo hapo juu tumeona alikuwa anaona kiu ya kuikamilisha, sasa anasema imekwisha. Kazi ya kunikomboa mimi Hanoko, kazi ya kukomboa wewe, kazi ya kuleta ushindi wa dunia hii. Ndipo pale mtumishi wa Mungu Paulo anasema, nimevipiga vita vizuri na mwendo nimeumaliza, ninaichuchumilia mede ya thamani iliyoandaliwa kwa ajili yangu na wote wanalitia jina lako. Wapendwa, kama tukisimama sawa sawa tukaikamilisha hata kazi hii ambayo Bwana ametutuma kuwaambia watu habari zake, kuipeleka injili ya amani, wapendwa, na sisi Mungu atatujalia tukasema imekwisha, hata kama si kwa sauti kama ile ya Mwokozi wetu, lakini mwendo hatimaye tukaumalize. Kwa hiyo katika maneno saba ya msalabani nimekuonyesha yamegawika. Maneno manne amesema kama mwanadamu, lakini maneno matatu kama Mungu. Na hii ni ushahidi kwamba Yesu Kristo ni Mungu 100% na mwanadamu 100%.